Amka. Amka twende.
Hey, guys, this is very very painful. Najua kuna wengine watalia after nimekuwekea hii clip, wengine watatoa machozi. Hata mi nimesikia uchungu sana, nimesikia uchungu sana wakati new member of parliament pale Ol Kalou Douglas Kamau ameweka kwa microphone hiyo sauti. Nimesikia huyu jamaa wakati amekuwa akilia, nikasema kweli, what if it was me? Singekuwa saizi. Ile uchungu huyu jamaa amepitia, mwanapolisi anang'ang'ana tu na yeye, yaani akahakikisha kwamba amemmalizia. Police officers, police officers, yaani umeamua kuchukua mwanadamu mwenzako ni kama hata sio kitu, ni kama wanyama. Ni kwa sababu tu ya William Ruto, mshahara yake amewaongezea juzi. This is very painful. Nasikia uchungu sana. Yaani unajua hii serikali lazima itolewe bwana. Enough is enough. Unasikia hata mwanapolisi afai kufanya hivi, lakini inafika mahali anasukumwa, inafika mahali ni lazima afanye. This is very very painful. Leo kulikuwa na mass requiem kwa wale Wakenya wawili waliuawa na police officers during by election in Ol Kalou. Yaani unasikia wakati nimesikia hii sauti, huyu mwanaume akilia, anapigania yani uhai wake. We, ensure kwanza umelike tafadhali ili fikie watu wengi. Wale wageni wote ensure mnajiunga na sisi. Ensure mnajiunga na sisi hapo chini kwa kubonyeza tu alama ya subscription kwa Facebook and TikTok, ensure unatufollow. Asanteni sana kwa hizo supports ambazo mnaendelea kupeana hii platform. You see guys, hii serikali lazima tuiondoe by force, by fire. Hakuna mtu ako tayari kuongozwa na hii serikali ya William Ruto after 2027. Hakuna mtu. Can you listen to this new member of parliament, Douglas Kamau? Can you listen first of all, then usikize Senator Methu. Mambo yamechemuka bwana, yamechemuka. Na unajua the more mambo yanaendelea kufanyika hivi, the more watu wanaondokea William Ruto, kila mtu anaamua tu hapana. Watu kama kina Kimani Ichung'wah wako wapi? Wamenyamaza, wamenyamaza, wamesonga mbali na William Ruto. Hey, haujui wanafikiria nini? Juu sasa walikuwa wanafikiria Gachagua ni mchezo. Washatambua hata wao. DCP aspirant akiwa installed pale Kikuyu constituency anamng'oa Kimani Ichung'wah. Sasa expect Kimani Ichung'wah kwanza kusongea Rigathi Gachagua, kwanza kukaribia Rigathi Gachagua, kwanza kuleta uhusiano. Hey, na haitawezekana. Hata mimi sitakubali Rigathi Gachagua. Achana na huyu Kimani Ichung'wah atembee. 2027. Waacha hii mwaka ikuwe ya mwisho na next year kidogo yeye kusumbua watu parliament na kuongea matope juu ya magari. Sikia maneno.
I want you to listen to this voice. I have asked for permission from the family. You are claiming there are no goons. I want this voice, you listen to it so that you may have nightmares for the rest of your life.
Amka! Amka haraka! Kisa. Amka! Kensi. Amka! Amka! Amka twende.
Murkomen, that is the voice of a man who was dying in the hands of policemen, men that you sent to come and hound our children.
Murkomen, you will never find peace. You have bought almost everything in this country, but you will never have peace. Your wife will never have peace. Your children will never have peace. Kawanjiku, you will never have peace. Women Rep wa Murang'a, you will never have peace. Faith Mami Mwaganu, you will never have peace. Kwenya Thuku, you will never have peace. Moshera Michael, you will never have peace. You maimed an innocent man. You shed blood of an innocent man. You will never have peace. President Ruto, as you sit at the State House, God has rejected your presidency. You will not have any peace. Your time is up. Deputy President, Mr. Soprano, your time is up. You use this word, I use them to you. Mene, mene, tekel, upharsin. Your time is written on the wall. Your time is up.
Mimi naambia William Ruto, anza kutisha watu wetu.
Kaba metho.
Thursday, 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 Thursday. No.
Poleni sana familia. Jambo yangu ya pili, na imesemwa hapa kwa ambao wamezungumza kabla mimi. Mimi nataka niseme kama kiongozi wa hapa, leo hii nimesikia na jana pia nilisikia Rais wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa William Ruto akisema sasa anataka kupigana na goons ambao wametuletea shida kama hii. Na hawa sio goons wa kawaida, hawa ni goons wanaitwa police goons. Mimi nataka nimwambie William Ruto, there is no way as president of this republic unaweza kusimama na utueleze utamaliza hii shida ya goons wakati one of the senior most politicians around, actually in the highest decision making organ of the republic, the cabinet of the Republic of Kenya, there sits a cabinet secretary for goons and coordination of national terror. Hiyo ni uongo. Kama unataka tuamini unataka kupigana na goons, utaanzia na Murkomen. Kama hujatoa Onesmus Kipchumba Murkomen, tunajua hakuna siku hata moja utakuwa unataka kuondoa hawa goons, kwa sababu yeye ndiye waziri wa wahuni. Kama minister wa interior, kuna National Police Service imewekwa hapa, na yeye amejitengeneza kikosi yake ya wakora ambao alituma hapa Ol Kalou, ambao ametuletea hasara kama hii. And I feel so bad in my heart. Ati Murkomen alisema ati huko Karau it was very peaceful. This is what Murkomen calls peaceful. Watu wetu wamelazwa hospitali. Kina mama wengi walinyinajisiwa. Wawili hawa wamelala hapa wakiwa wameuawa na askari ambao wametumwa na Kipchumba Murkomen. Lakini akipatiwa nafasi anasema Ol Kalou was very peaceful. This is what you call peaceful, Murkomen. Shame on you, Murkomen. Shame on you, Murkomen. But we want to say this to the president of this republic. The onus is on you. You are the appointing authority. You are the one that has given Onesmus Kipchumba Murkomen these sweeping powers to kill and maim and rape our people. These people that are lying here, they voted for you. 2022, they woke up very early to vote for you. This is how you are repaying us. But we want to say this, and it has been said here, does not matter the number of people that you kill. We are ready. And Mr. Kipchumba Murkomen and Mr. William Ruto, I want to tell you as the Senator of Nyandarua, the Secretary General of the party, we are ready. Oh, we are ready. We are ready. And we shall take you head on. Upende, usipende. It does not matter how many you kill, we shall take you head on. Na mimi kama senator hapa, naongoza kwa mlaini ya mbele. Nilikuambia wewe William Ruto, ninakuheshimu lakini kuanzia leo hata hiyo heshima mimi sikuheshimu. Kasongo aende asiende. Kuanzia leo, kwa sababu ya hasara hiyo ambayo umetuletea, hata hiyo heshima, kama unataka heshima, tafuta Mama Faith Gitau, mwende naye Sugoi, aende akakupatia heshima. Ol Kalou oye. Jambo ya pili na ya mwisho. Jambo ya pili na ya mwisho. Mimi nataka niseme nikiwa kiongozi wa hapa. Hata kama William Ruto alikuwa anataka kuua watu yetu, hata kama Kipchumba Murkomen alikuwa anataka kuua watu yetu, ukiambia William Ruto akuje mpaka Huhoine, ajui ni wapi.
Ukimwambia aende kwa Mumbi, hajui ni wapi. Ukimwambia aende Kanjuiri, hajui ni wapi. Mtu mwenye alionyesha William Ruto mahali hao watu walikuwa ni mtu anaitwa Faith Wairimu Gitau. Na damu ya watu hawa, wewe Mama Faith, iko kwa mikono yako. Kwa sababu ulikaa chini wakati watu wanapanga kuua watu ambao walikupigia kura. Watu hao walikupigia kura mara mbili. Wewe Mami Faith, watu hawa ambao wamelala hapa walikupigia kura mara mbili, na njia yako ya kuwalipa ulikaa chini wewe pamoja na Mheshimiwa Kwenya, pamoja na Mheshimiwa Muchira, pamoja na Mheshimiwa ile mbunge huko Ndaragwa, hata sitaki kusema jina yake, mkapanga na mkakaa pale Royal Gardens. Wewe mtu ya mitambo nitakupiga kofi vibaya sana wewe. Saa hii mambo inaendelea hapa, si mambo ya kucheza cheza hivyo mnacheza cheza hapo. Wakati mliona kura yenu imeshindikana na mumejua watu ya Ol Kalou wamekataa mambo yenu, mkasema njia ambayo mtatumia ni ya kupiga watoto yetu. Wewe Mama Faith, kama mama wa mwaka 67, 67 years, wewe kama mzazi unakaa chini kwa kikao ambayo inapanga watu yako ya uawe, ni sawa, ni sawa tu, ni sawa tu, ni sawa tu, ni sawa tu, sawa tu, sawa tu. Wewe Mama Faith Wairimu Gitau, twagutiga moko-inĩ ma Ngai, lakini ambapo utakutana na sisi, sisi hatutalipisha kwa kukupiga, kwa sababu sisi hatutaki. Unajua hata mimi nasikia mtu akifikisha miaka 70 anakaribia hiyo safari ya kwenda nyumbani. Sasa wewe tayari uko na 67, hatutaki kusaidia Mungu hiyo kazi yako ya kwenda nyumbani. Wewe ng'ang'ana na Mungu wako, mtakutana huko mbele. Lakini kwa kura tutakutana na wewe. Kwa kura tutakutana na wewe. Na tutakulipa na njia hii ambayo umetulipa. Mimi sitaki niseme kuzidi hapo. Nataka nikushukuru sana kiongozi wetu, Your Excellency Rigathi Gachagua. Thank you very much. Mimi kama mmoja ambao wako kwa jeshi yako, we are very proud that we are following a general ambaye hawachili watu yake. Siku ile uliambia watu hawa wawili wameaga, ulisema utasimama na sisi na utatembea na sisi, na kweli umetembea na sisi. It was easier for you kutuma pesa kidogo na useme familia, kila familia iende ijipange kwao kwao, lakini ulisema wewe mwenyewe utakuja mpaka hapa. We are very happy. Thank you very much. Na sisi tunaomba hata na wale wengine ambao wako hospitali, hatutawaacha nyuma, tutembee pamoja mpaka tufike mbele. Mimi nimeambia William Ruto, na nilimwambia nikiwa hapa, nikamwambia Thursday, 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 nobody can stop reggae. Ni kweli ama si kweli? Hata leo mimi nakwambia William Ruto, hata utuue, hata utukamate, hata utupige. Leo mimi naambiwa ati asubuhi askari walikuwa wamekuja kwangu, karibuni. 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 Kama niliambia Commander in Chief simuogopi, nyinyi ni nani? Nyinyi ni nani? Nyinyi ni nani? Mimi bado ndio John Methu. Yule wa zamani bado ni mimi. Na kama mimi niko uhai, wewe Kasongo, safari yako ya kwenda Sugoi haiwezi kusimama. Na hata nisipokuwa uhai, wenye watabaki watasukuma hiyo safari, niguo kana tiguo. Kwa hivyo mimi ninashukuru sana. Ndimucokerie ngatho tondu thakame ya ciana ici onakorwo ina twina ruo mandinaitĩka tũhũ atĩ nĩ mũrarũgamire na rũrĩrĩ na mũrathura mwanake wĩtagwo Sammy Douglas Kamau. At least gĩko kĩu gĩtheri nĩ kĩratũcokeirie gĩtĩo ta rũrĩrĩ na nĩ kĩratũheithirie gĩtĩo. Ngai witũ amwĩke wega, Ngai witũ amũrathime ta mũtongoria wanyu. I am very happy, I am very proud atĩ ndongoragia andũ mendete rũrĩrĩ. Ngai amwĩke wega, Ngai witũ amũrathime. Na gĩtĩo kĩnene ndikwaria gũkĩra hau, ndĩmwĩtĩre senator witũ wa Laikipia, senator wĩtagwo John Kinyua, onake agwete ciugo igĩrĩ, na nĩ mũrata witũ mũno.
Asante sana. The second Deputy President of the Republic of Kenya, Rigathi Gachagua, Mama Boys pamoja na viongozi wote walioko siku ya leo. Siku leo kwa familia ya waenda zao Gakinya pamoja na Muigai. Siku ya leo ni siku ya uchungu sana kwa kuwapoteza wajasiri hawa wawili ambao maisha yao walipoteza kwa wahuni ambao walituwashambulia na kuwaua. Kwa hivyo ni siku ya uchungu sana. Mimi nilidhania kwamba Siasa sio chombo cha mauaji, lakini ni jukwaa la maendeleo. Lakini jambo kama hili likatendeka, na sisi tuna serikali, na kazi kuu ya serikali ni kulinda mali na maisha ya wananchi. Ni uchungu mwingi tunaposimama wakati huu kuwaona hawa wawili wamelala hapa, lakini sijui niseme namna gani, lakini tunapaswa kukemea jambo hili na tulikemee kabisa, na tuge o mundu uria uraganaga na ruhiu maya Ngai akoragwo na ruhiu. Na Jesu nĩaugire akĩra arũmĩrĩri ake mendie tũbuti magũre hiũ cia njũra, na nĩma nĩmagũrire, tondũ rĩrĩa athire kũnyitwo Petero akĩruta rũhiũ rwake rwa njora agĩtinia mũndũ gũtũ. Jesu akĩoya gũtũ agĩcokia akĩmwĩra Petero, cokia rũhiũ njora, ndamwĩrire arute tondũ nĩyo ĩrĩkahũthĩka mũthenya ũngĩ. Ithuĩ nĩ tũtindĩkĩtwo mũno nĩ mĩkora ĩno, ĩgatũtindĩka mũno mĩkora ĩno, na ithuĩ tũkauga atĩrĩrĩ, ngui ona ĩrĩ na guoya atĩa rĩ, ĩngĩtindĩkwo mũno rĩ, yakinya rũthingo-inĩ rĩ, nĩ ĩrutaga ndwara. Wewe Kipchumba Murkomen, wewe tunataka kukuambia ya kwamba jukumu kubwa lako ni kulinda mali na maisha ya wananchi. Unasema ya kwamba uchaguzi wa Ol Kalou ulikuwa wa usalama. Pengine ulikuwa umepanga tuuliwe zaidi ya watu 100, lakini kwa sababu ni watu wawili wameuliwa, unaona ni usalama. Wewe Kipchumba Murkomen, siku zako zimehesabiwa. Siku zako zimehesabiwa. Ithuĩ tũtigwĩtĩkĩra andũ aitũ, ithuĩ tũtigwĩtĩkĩra Rigathi wa Gachagua, ithuĩ twĩ thutha waku, na nĩkĩo tũrahoya Mwathani 2027 ũthurwo raisi, nĩgetha mĩkora ĩno ĩtũthĩnĩtie, tondũ aya nĩ maremetwo, ũkamĩtungatĩra wega kahora ta mũbĩa akĩruta mitha, ũmĩtungatĩre wega kahora mũno. Na nĩ ndĩramwĩrĩte mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Ruto twathurire ma Ngai Rigathi wa Gachagua nĩ twahĩtirie, na mahĩtia ti gwĩka mahĩtia, mahĩtia nĩ gũcokera mahĩtia. Ithuĩ twathurire irimũ, na Mũgĩkũyũ nĩ augaga irimũ rĩtiugagĩrwo ngemi, to rĩrĩaga wa irigithathi rĩgĩcumĩkagĩra wa kĩhinganda. Ithuĩ nĩ tũĩ ũrĩa ekĩte kũrĩa Kĩambaa. Rigathi wa Gachagua ũgĩtũringia tũgĩtĩkĩra tũkiuga mũndũ nĩ ahonoka, no Rigathi nĩ twariganĩirwo thĩ twĩrĩtwo nĩ cũcũ witũ atĩ njũkĩ ona ĩ nguũ ndĩmumunyagwo, to rũbora rũkoragwo rũrĩ o muoyo. Ĩno nĩ njũkĩ tũkĩmĩmumunya rĩu tũkĩthecwo nĩ rũbora andũ aitũ. Nĩ inyuĩ nĩ mũĩ njũkĩ ona ĩrĩ nguũ ndĩmumunyagwo. Ithuĩ tũgĩthiĩ kũmumunya na nĩkĩo tũragerera thĩna-inĩ ũyũ. Andũ a Karau Ngai ũrĩa tũramuoyo aromũrathima na amwaramĩrie mĩhaka. Inyuĩ nĩ mũratũhumbire riri, bũrũri wake nĩ mũratũhumbire riri. Andũ a Karau Ngai aromũrathima. Mũraheo mboco mũrauga mũtikwenda, mũraheo mũcere mũrauga mũtikwenda, mũraheo meri mũrauga mũtikwenda, mũrauga inyuĩ mũrenda rũrĩrĩ, rũrĩrĩ, rũrĩrĩ. Nyoniai na moko andũ a rũrĩrĩ, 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 rũrĩrĩ. Harĩa ndĩramenyire twekire mahĩtia ngĩrĩkia, Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua, hingo ya siasa cia 2022 nĩ twariganĩirwo Mũgĩkũyũ nĩ augĩte na noguo Mũtheri augĩte, mwacha mila ni mtumwa. Ithuĩ hingo ĩyo, Your Excellency, twaragia Gĩkũyũ, tũtiaragia Gĩkũyũ, twaragia Gĩthũngũ na Gĩthweri. Twaria na Gĩthũngũ tũkauga bottom up, twaria na Gĩthweri tukauga hatupangwingwi. Ndĩroria mũthuri Mũgĩkũyũ mũgĩ, bottom up nĩ kuga atĩa? Aranjĩra Kĩnyua bottom up nĩ kuga gũkurumania. Arĩ warĩkia gũkurumania, mũndũ angĩkurumanio kĩrĩa kĩ mũhuko no gũitĩka gĩitĩkaga. Kĩarĩkia gũitĩka ĩno wheelbarrow ĩrathiĩ na indo citũ. Nĩkĩo tũthĩnĩte ũguo. Rĩngĩ rĩngĩ tũtigacokia kara harĩa twarũmĩirwo. Ũngĩcoka ũrore wone atĩ ndĩraiguaga andũ a gũkũ tũraringagĩrĩrio tũthure anga yerũ. Wona ũngĩkorwo wĩ mũkĩgu atĩa rĩ, mbembe yaku ĩngĩtuĩka yerũ rĩ, na mbembe ya ngirini rĩ, ũngĩoya mbembe ĩrĩkũ? Mbembe ya yerũ ithe ti kũma ĩroma. Kĩama gĩkĩ nĩ kũma kĩroma na marathiĩ momĩte 2027. Harambee kwa familia tena. Hata ijapokuwa mnapitia katika bonde la mauti, msiogope chochote. Mwenyezi Mungu yu pamoja nanyi, atatembea nanyi leo, kesho na hata milele. Alisema sitawajaribu na majaribu ambayo hamtaweza. Lakini hata hivyo, dhahabu nzuri inapitishiwa katika moto. Mimi nitawaombea, hata ijapokuwa hawa watu wataenda, Mimi nitaambia kama vile Yusufu alivyoambia wana wa Israeli, sisi tutaenda, lakini tutawachia Mwenyezi Mungu ambaye atakuwa na nyinyi leo, kesho na hata milele. Jamani, kwa hayo mengi au machache, nataka kusema Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Yusufu abariki sana anapobariki, asisahau tena mimi John Kinyua. Asanteni sana.
Asante sana, thank you very much, Senator Kinyua. Kwa hivyo tunataka kumalizia hapo. Your Excellency, ombi tu kama itawezekana, kwa sababu unasikia watu yote wamekubaliana watakupatia kiti ya urais ya Jamhuri ya Kenya. Hiyo yote tumeshakubaliana sisi wote, wote wamekubali, kila mtu amesema atakupatia kiti. Kwa hii vita ambayo tumepigwa na hii mtu anaitwa Murkomen, si unipatie kiti ya interior hata wiki mbili, wiki mbili peke yake, unipatie wiki mbili peke yake, nitakuwa nimekufanyia hiyo kazi na imetosha. Hata wiki mbili ndio mimi nitakurudishia kiti, mimi niende kazi nyingine, nitafinya watu. Kwa heshima nataka niwakaribishie governor wetu wa Nyandarua, Dr. Moses.